Huwa nasikitika sana ninapoona mwanamke mwenzangu anatupa chakula jalalani. Unakuta mtu anamwaga ubwabwa, anamwaga mboga, unaona unatupa kile chakula. Kuna watu ambao wapo huko manjiani, mabarabarani, hawajala, wamekosa hata shilingi 10 tu, wamekosa hata 100 kununua andazi. Leo hii mume wako anapambana na struggle kwa ajili ya familia yake, lakini bado wewe mwanamke unachukua kile chakula ambacho mume wako anatokwa jasho, anapata kazi kutafuta kile chakula, wewe unaenda kumwaga. Matokeo yake mnajikuta mnashuka chini kimaisha, kumbe ni laana ya Mwenyezi Mungu. Ukiona chakula kikufai wewe, yupo mtu ambacho kitamfaa. Ukiona nguo wewe huwezi kuivaa, yupo mtu ambaye anaweza akavaa hiyo nguo na bado akajiona kwamba amependeza. Kwa hiyo kitu ambacho kinakushinda wewe, jua kwamba kuna mwingine ambaye anakiweza. Sio mwanamke mwenzangu, ndugu yangu, usipende kutupa chakula. Make sure kwamba unaangalia chakula chako hakiharibiki, na kama kikiharibika, chukua mfuko vizuri, kihifadhi, kiweke sehemu husika. Unakuta mtu anamimina ubwabwa kabisa. Kama juzi nilimwona mtu anamimina chakula karibia nusu ile, anamimina jalalani, wakati kuna yatima wanalia njaa, hawajala, hawana pakula, wamekaa njaa asubuhi mpaka jioni. Wewe unaipata kula asubuhi, mchana na usiku, unaona umemaliza. Maisha yanabadilika, na kutupatupa chakula hivyo kuna kufanya umbanie hata riziki mume wako. Anaenda kule anahangaika, anafeli, anakosa, kwa sababu wewe huku nyuma baadaye ushukuru Mungu kwa kile unachokipata na kukithamini, unaanza kutupa vyakula ovyo, unaona wewe ndio umemaliza. Maisha magumu wanawake. Kaa chini na utafakari. Mimi mume wangu ana sweat huku anapambana, anafanya kazi ili mimi na familia hii tule. Lakini leo hii umepika chakula kimebaki, kimeharibika, unaenda kumwaga. Sijui umepika chapati, saa ingine hata hakijaharibika, unaenda kutupa tu kwamba kimekukinai. Wakati huo unatupa, kuna mtu ana njaa, ana uhitaji, hajapata kama hivyo ulivyopata wewe. Tuwe makini sana, kwa sababu kutupa chakula kutakufanya wewe umrudishe mume wako kimaendeleo. Yaani laana zako anazibeba mumeo, anashindwa kufanikiwa kwa sababu wewe muda wote chakula kimekushinda unaenda kutupa. Sijui chakula kimechacha unaenda kutupa tena, unatupa hadharani. Kuna watu wanapita wanakiona, wananung'unika ndani ya mioyo yao, wanasikitika. Kwa nini upate laana kwa vitu vidogo vidogo? Chakula kimeharibika, tunza vizuri kwenye kimfuko, funga mwingine asione.